Sababu ni ndoto. Una ndoto kubwa wewe, ni ndoto ndiyo maana unapigwa vita. Tatizo ni ndoto. Una ndoto kubwa wewe, una ndoto ndiyo maana unawindwa. Shida ni ndoto, shetani ameiona ndoto yako, ndiyo maana natumia hao kukupinga. Una ndoto, una ndoto,
Una ndoto, una ndoto kubwa wewe, una ndoto haijatimia,
una ndoto, ndio maana unapigwa vita. Una ndoto,
una ndoto kubwa wewe, ndoto haijatimia,
una ndoto, ndio maana unachukiwa bila sababu. Sababu ni ndoto. Una ndoto mama, una ndoto
haijatimia,
una ndoto. Sababu ni ndoto, sababu ni ndoto haijatimia. Kama ni kosa ulilotenda wewe ndugu, ni pale uliposema ndoto. Kama kuna sababu iliyosababisha hayo yote, ni pale shetani alipoiona ndoto. Ila hukukosea kusema ile ndoto yako, kwani Mungu alitaka lazima useme. Tatizo ni ndoto, chanzo ni ndoto, yanakupata yote hayo. Tatizo ni ndoto, iko wazi. Mateso ya Yusufu yalianzia pale aliposimulia ndoto. Akawaambia kuwa nimeota ndoto, miganda yenu inasujudu mbele ya muganda wangu. Akaongeza tena ndoto, akasema nimeona nyota, jua na mwezi vinanisujudu. Hicho ndicho chanzo cha mateso ya Yusufu pale aliposimulia ndoto. Biblia inasema ndugu zake wakamuhusudu, baba yake akamkemea, lakini akatunza neno hilo. Ndugu zake wakaenda kulisha mifugo, baba akamtuma Yusufu ili akawape chakula, asijue wanamuwazia mabaya. Naye Yusufu akaenda huko. Walipomuona kwa mbali, wakasema, bwana wa ndoto yule, leo tuone zitakavyotimia. Wakamtupa kwenye shimo. Walipokuja wanunuzi wa watu, wakamuuza ili aende nchi ya mbali. Nao waliomununua wakamuchumulisha tena kwa Potifa afanye kazi za utumwa. Alipofika kwa Potifa, ile ndoto ilijaribu kung'ara, lakini mke wa Potifa akaizima, akamlazimisha alale naye. Hapo Yusufu akasema, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu na bwana wangu? Mke wa Potifa akamsingizia kuwa Yusufu alitaka kunibaka. Potifa bila kuyapima kamuchukua Yusufu kamusweka gerezani. Chanzo ni ndoto, mateso yote hayo ni ndoto inayomtesa. Sababu ni ndoto, anang'ea kwenye ndoo Yusufu, ni ndoto inayomtesa. Shida ni ndoto, Anachungulia kwenye tudirisha, ni ndoto inayomtesa. Mnyweshaji wa mfalume akamsaidia, lakini alipofika kule akamsahau. Pole ikiwa una ndoto kama ya Yusufu, pole na kuonea huruma, kwani ili itimie lazima upite pagumu. Pole na kuonea huruma.
Una ndoto,
Ndio maana yote hayo yanakukuta wewe.
ndoto kubwa wewe, Ndoto haijatimia.
Pole, Najua haujakosa kitu, tatizo ni ndoto.
Kubwa wewe, ndoto haijatimia.
Pole, Mungu kaona wewe ni kamanda, vumilia, vumilia.
Kubwa wewe, Ndoto haijatimia.
Tatizo ni mafuta ya kifalme aliyopakwa Daudi, kukiwa bado kuna mufalume. Naye Yese akamutuma Daudi akaone vita, akawape ndugu zake musaada. Alipojaribu kuuliza kwa nini Bwana anatukanwa, Israeli wote wamenyamaza. Kaka yake Eliabu alimwinukia nusula amupige, lakini watu wakamshika. Daudi akasema, kwani nimekosa nini mimi kuuliza kwa nini Bwana natukanwa? Tatizo ni ndoto, mafuta ya Samueli. Daudi anashindwa kutulia. Mwenye ndoto hawezi kunyamaza akiona jina la Bwana linatukanwa. Mwenye ndoto hawezi kutulia ikiwa jina la Bwana linafanyiwa muzaha. Hapo ndipo wanainuka wazee wakubwa kumnyamazisha. Mtenge mwenye ndoto, usimuweke chini ya wazee, watamua isitimie ndoto. Mtenge mwenye ndoto, usimuweke kwenye kwaya, watamuharibu, wamuambukize uchafu. Mtenge mwenye ndoto, usimuweke kwenye vikundi vya wamama, watamwambukiza mudomo. Mara nyingi mwenye ndoto huonekana kama mubishi, kwani huyo hakubaliani na upotovu. Mara nyingi mwenye ndoto huonekana mudadisi, kwani utafuta ni wapi ndoto itatimia. Mara nyingi mwenye ndoto huonekana ana imani ngeni, kwa sababu hakubaliani na sera za kidini. Mtenge mwenye ndoto, usimuweke chini ya wazee wa makanisa ya sasa wanaojua kukamua tu sadaka. Mtenge mwenye ndoto, usimuweke chini ya wakuu wa dini, watamunyonga. Ana ndoto,
Ana ndoto, ana ndoto huyo kijana,
ana ndoto, ana ndoto,
umepewa uile.
Huyo ana ndoto,
Ana ndoto,
sio mubishi tu, ana ndoto.
ndoto huyo binti, Ndoto umepewa uile.
Usiseme ni mubishi.
Ana ndoto,
Mara nyingi wenye ndoto hawakubaliani kama mambo yanaenda kombo.
huyo ndugu,
Najua wengi munanionea huruma kwa yale yanayonikuta. Nimeona wengi munanitia moyo kwa yale Wakati mama yangu muzazi alisema, mwanangu, acha hayo utauawa.